E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Touch? Moja kati ya story kubwa sana ambayo nimekusogezea siku hii ya leo ni kuhusiana na mdada Tanasha Donna Oketch, mdada ambaye kiukweli amekuwa akipokea sifa nyingi, sifa kedekede kwenye mitandao ya kijamii, huko kwenye IG, social media, huwa wanamsifia sana na kudai kwamba mdada Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya mwanamke ambaye amemfaa ama wameendana na mkaka Diamondplatnumz. Kwa nini? Ni kwa sababu kama design fulani hivi mdada Tanasha Donna Oketch amekuwa na utofauti mkubwa sana. Tunajua kabisa kwamba kaka Diamondplatnumz hajawahi kufanikiwa kumpata mdada ambaye kiukweli kwenye age ameweza kumpita, ila amefanikiwa kumpata Tanasha Donna Oketch ambaye ni mdogo kwa mkaka Diamondplatnumz. Yeye mwenyewe mkaka Diamondplatnumz aliwahi kuulizwa kwenye exclusive na akafunguka mwenyewe na kudai kabisa kwamba dada Tanasha Donna Oketch amempita, yani kwamba Diamondplatnumz ni mkubwa kwa Tanasha Donna Oketch, almost 6 years wamepitana. Kwa hiyo tuendelee tu kuamini kabisa kwamba kuna kila sababu ya kumfanya Diamondplatnumz kutulia kwa mdada Tanasha Donna Oketch kwa sababu wamepishana kiumri, na ndivyo ambavyo sometimes inatakiwa ukae na mtu ambaye atakusikiliza, atakuheshimu. Na mapenzi siku hizi bana, mjini unaambiwa mapenzi si umri. Mapenzi wanadai ya kwamba ni pesa, lakini kurudi nyuma ama tukifanya throwback time kwa upande wa mapenzi kwamba mapenzi si umri, tunaweza tukasema kabisa kwamba mapenzi ni umri bana. Maana kama mapenzi yangekuwa si umri, basi mkaka Diamondplatnumz all the way kutoka South Africa kwa mama watano Zari Hassan angekuwa naye mpaka sasa hivi, lakini imeshindikana. Maana alikuwa kama design fulani hivi mwanaume anakuwa yani anakosa uhuru. Maana Zari Hassan alikuwa ni moja kati ya mwanamama ambaye alikuwa tayari age yake imeenda, alafu alikuwa hataki kuambiwa chochote, maana anamwona Diamondplatnumz bado ni mdogo kwake, anamfananisha kama katoto chake ka kwanza, la ikawa hivyo, na ndio maana wakashindwa kudumu. Lakini kwa mdada Tanasha Donna Oketch ambaye leo ndo nimeamua nikusogezea story yake ambayo inazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, watu wakifurahia jinsi ambavyo mdada Tanasha Donna Oketch ana malezi ya kitofauti kwa mtoto wake na jinsi ambavyo anaendesha maisha yake kiukweli ni kwa kitofauti sana na ilivyokuwa kwa mdada Zari Hassan. Ya imekuwa hivyo na imesound hivyo kwa watu mafans, tunajua kabisa mafans bana ni watu ambao wanaweza wakachambua msanii wao ama yule celebrity ambaye wanamfagilia wakamchambua kinomanoma. Wameanza kwa mdada Tanasha Donna Oketch maana wanamkubali, wanampenda, kwa hiyo wamemsifia, wamempa sifa kedekede. Mimi nataka nikudondoshie sifa ambazo amezipata Tanasha Donna Oketch kwenye comments za mafans wakati akiendelea kuposti caption na akaendelea kuandika na kutuonyesha kabisa kwamba all the way kutoka Kenya hajaenda tu kufanya vacation, no, pia ameenda kwa sababu yuko location na anataka kutupa hits moja ya song nzito sana kabla tujamaliza 2019. Kwa hiyo tukae mkao wa kula tusubiri kitu kizuri. Basi mafans wakafunguka wakadai kwamba mdada Tanasha Donna Oketch kwanza hatakiwi kabisa kufananishwa na Zari Hassan. Why? Ni kwa sababu Zari Hassan yeye ni mwanamke ambaye tayari alishawahi kuwa kwenye ndoa na akapata watoto watatu, ndo akaenda kwa Diamondplatnumz. Alivyoenda kwa Diamondplatnumz akakaa na Diamondplatnumz na akamzalia tena watoto wawili, alafu akampoteza aliyewahi kuwa mume wake Ivan na akaachiwa kila kitu na mume wake. Kwa hiyo zile pesa bana ambazo mdada Zari Hassan anatamba nazo kwa asilimia nyingi sana ana umiliki wa zile fedha kwa sababu ana mtoto na aliyewahi kuwa bebi wake ana watoto watatu ambao ni watoto wa Ivan. Kwa hiyo zile mali zote ambazo alikuwa nazo bebi baba wake basi amemrithisha ili aziendeleze vizuri, alafu watoto baadaye waendelee kula matunda ya baba yao. Unaona eh? Kwa hiyo mdada Zari Hassan bana kuonekana vile ana spend more time ni kweli ni moja kati ya mwanamke ambaye ni mjasiriamali, mfanyabiashara, lakini bado hata angekuwa mjasiriamali na mfanyabiashara pesa zisingefikia hapo ambako yeye yuko, anaspendi pesa nyingi sana, na amewahi kusifiwa kuonekana kwamba ni mwanamke ambaye kiukweli kwa Afrika anaspendi more money. Hiyo iliwekwa wazi kabisa. Bado tu watu wanazidi kufunguka na kuona yes, Zari anapaswa kumiliki fedha, anapaswa kuspend time, anapaswa kuspend more money, maana ana deserve kile ambacho anakifanya, maana amemzalia baby baba wake ambaye kwa sasa hivi hatuko naye katika ulimwengu huu hapa, ambaye ni Ivan. Lakini bado tuendelee kuzungumza kuhusiana na upande wa Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo ndio maana nakwambia watu hawatakiwi kabisa kumfananisha Tanasha Donna Oketch na Zari Hassan. Ni vigumu kumfananisha, maana Zari Hassan Kubwa ya fedha ambazo anaumiliki na anazirani zilitoka kwa mume wake Ivan. Ni kweli ana deserve kumiliki na kuzirani, maana ana watoto na mume wake na ndivyo ilivyo kisheria. Lakini bado turudi nyuma na tuzungumzie ule uhalisia wa maisha. Tunaweza tukasema Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya mdada ambaye akifikisha umri ambao anao Zari Hassan, ukiachilia mbali kumiliki fedha ya mwanaume yoyote yule, lakini fedha yake mwenyewe atakuwa na doo ndefu sana, maana bado umri wake ni mdogo. Ni mwanamke ambaye kiukweli ana utofauti mkubwa sana na Zari Hassan na hapaswi kufananishwa na Zari Hassan. Hata mienendo tu ya Tanasha Donna Oketch, hatua ambazo anazipiga, vitu ambavyo anavifanya, ubunifu, mikakati yake ya kusuccess ni tofauti sana na alivyokuwa mdada Zari Hassan. Mdada Zari Hassan tukifanya pia throwback, wakati akiwa na Nilani, wakati akiwa na miezi mitatu, maana tunafahamu sasa hivi Tanasha Donna Oketch ana miezi mitatu toka ajifungue Naseeb Junior. Hivyo basi inaonyesha kabisa ya kwamba Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya mwanamke ambaye kiukweli anahitaji pongezi, anahitaji sifa za hali ya juu, maana hajabweteka, hajakaa ndani. Unajua wanawake wa kibongo bana, akijifungua sasa ile miezi mitatu anakaa ndani, anaongeza na mingine mitatu, kwa hiyo inakuwa sita, afanye chochote, madeko fulu bata, anataka tu yeye kila kitu afanyiwe. Lakini Tanasha Donna Oketch ameonyesha utofauti mkubwa sana, na ukilinganisha na jinsi ambavyo Zari yeye alifanya alivyokuwa na miezi mitatu, kiukweli alikuwa bado ana spend more time na mtoto wake, alikuwa hajishughulishi kwa kitu chochote. Lakini kwa mtoto ambaye Tanasha Donna Oketch amempata Naseeb Junior, ambaye na yeye pia ana miezi mitatu toka aletwe hapa duniani na mama yake mzazi Tanasha Donna Oketch, inaonyesha kabisa ya kwamba Tana bana yeye anapenda pia maendeleo, anapenda kufanya vitu vyake, anapenda kusuccess. Ndio maana ameamua kabisa kutoa mguu wake ndani, akaacha kabisa masuala ya maternity, ameyamaliza siku nyingi sana. Yaani yeye alisema kabisa ya kwamba kiukweli amejitahidi na ameenjoy kweli kula maternity yake, lakini bado anahitaji kufanya vitu vingi zaidi. Yeye hajazoea. Kwa hiyo inaonyesha ni moja kati ya mwanaharakati mzuri sana Tanasha Donna Oketch, ambaye tukipiga mahesabu kwa miaka michache ijayo, mitano ama mitatu, atakuwa mbali sana, maana ni moja kati ya mdada ambaye anajua nini anafanya, anatumia ubunifu, anatumia akili nyingi sana kufanya kitu cha kitofauti, na anapenda sana ku make hit song, kufanya kila kitu ambacho kitakuwa tofauti na vitu vingine. Wanamuziki wako wengi sana, lakini hata tukiangalia song ambalo huwa lina hiti la Tanasha Donna Oketch huwa lina utofauti, creativity ipo pale na inaonekana. Kitu kizuri bana huwa siku zote kinaonekana tu, si mpaka uanze kukipigia debe, no, kinaonekana kwa macho. Hivyo Tanasha Donna Oketch ameonekana ni moja kati ya mwanamke ambaye anamfaa Diamond Platnumz, anamstahili, maana ni mpambanaji kama baby baba wake. Ni mwanamke ambaye hapendi kukaa ndani. Diamond Platnumz ni moja kati ya mkaka ambaye ana spend more money, anapata doo chafu kwa matamasha ambayo anafanya, lakini bado anazidi kuhaswa, anatafuta pesa. Na Tanasha Donna Oketch pia alikuwa anastahili bado kutulia ndani na kuendelea kumlelea mtoto, lakini ameona no, kwa sababu ni mwanamke ambaye ni mwanaharakati na anahitaji kufanya vitu vingi sana. Hivyo watu wamemsifia wakasema, jamani nyie watu ambao mnamfananisha Tanasha Donna Oketch pamoja na Zari Hassan, muache tena, muache kabisa, msisikiwe, maana kiukweli Tanasha Donna Oketch ana kila sifa ya kupewa kwamba yeye ni mwanaharakati, ni mwanamke ambaye hapendi kujibweteka, hapendi kukakaa ovyo, anapenda kuchapa kazi na anapenda success. Kumbuka tu ya kwamba mwanae ana miezi mitatu kuanzia ajifungue Tanasha Donna Oketch, lakini bado ameamua kabisa kuingia zake location na anataka kupiga pesa, na tutegemee mengi zaidi kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, maana yeye anaamini kabisa ya kwamba ukiwa mkimya basi utafanya vitu vingi vya kitofauti na idea yako haitoibiwa. Ndivyo ambavyo mdada Tanasha Donna Oketch huwa anatuandikia caption kwenye Insta story yake na akisema kabisa ya kwamba ukitaka kusuccess na ukitaka kufanya kitu cha kitofauti basi fanya vitu vyako kimya kimya ili hata idea yako isiibiwe na mtu mwingine. Ameanza hivyo, ndo muondoko wa mdada Tanasha Donna Oketch. Kiukweli hafai kufananishwa na Zari Hassan, maana Zari Hassan pesa yake yeye alikuwa nayo from the beginning kutoka kwa baba yake ambaye ni hayati Ivan. Kwa hiyo bana, tusimfananishe kabisa mdada Tanasha Donna Oketch, mwanadada wa watu kutokea nchini Kenya pamoja na mwanadada kutokea kule Uganda. Kiukweli sidhani kama wanatakiwa kufananishwa, kuna utofauti mkubwa sana. Kwanza umri wa mdada Zari Hassan ni tofauti na wa Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo kwa hatua ambazo Tanasha Donna Oketch anazipiga kuanzia sasa hivi na umri wake, mimi naamini kabisa akija kufikia umri ambao anao Zari Hassan kwa sasa hivi na mafanikio ya Zari Hassan, Tanasha Donna Oketch kwa asilimia nyingi sana watu wanazungumza na inaonekana kabisa atakuwa na mafanikio zaidi ya mdada Zari Hassan, maana Anakuja kwa kasi, ni mwanaharakati ambaye anajua nini anakifanya, ni mdada ambaye anatambua kwamba si lazima eti ukishaitwa mama basi unabweteka na kukaa kimama mama. No, unatakiwa uamke bana, go out, alafu ufanye vitu vingine vya kitofauti, si unakaa tu ndani ndani. Ameanza hivyo mdada Tanasha Donna Oketch, na ndio maana bana Diamond Platnumz mwanamgandaganda mdada wa watu, kwa sababu kuna vitu ameviona, si unajua yeye ndiye anaishi naye, kwa hiyo ameona vitu ambavyo alikuwa anavihitaji na amekipata kile ambacho anakistahili. Mimi ni yani ya nani kueleze tu ya kwamba comment yako itakuwa inatisha zaidi na utakuwa umefanya kitu cha maana. Eleza tu eti wewe unaona kile ambacho mafans wanazidi kuzungumza wa Tanasha Donna Oketch wakisema kabisa ya kwamba tusimfananishe Tana pamoja na Zari Hassan, wana utofauti mkubwa sana, ya kwamba Tanasha Donna Oketch akifikisha umri ambao anao Zari Hassan kwa sasa hivi atakuwa ana spend more money kuliko anayo spend Zari Hassan. Kuna ukweli hapo ama ni bla bla tu ambazo tumezizoea kwenye social media? Mi naona maybe kuna ukweli kwa sababu mwanadada Tanasha Donna Oketch ni mwanadada ambaye ni mwanaharakati na tumeona harakati zake, tumeona ana miezi 3 tu kuanzia ajifungue hajajibweteka ndani ya ameamua kutoka zake out na yuko location akituandalia hit song ambayo itakuwa ni song ya kibabe kabisa ya kumaliza 2019. Endelea ku drop that comment of yours, funguka, zungumza na wewe kama unamkubali na kuamini kwamba ni moja kati ya mwanadada ambaye atakuja kusuccess hatari hatari, na ukiangalia tayari umri wake kwa sasa hivi ni mdogo, una drop tu comment yako ya. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo T nikwambie tu ya kwamba hatuna la ziada, lakini East to West we always the best. Kesho nao pia ni siku za kusogezea mastori ambayo yanazidi ku make headline katika mitandao ya kijamii. Bye bye.